Unaweza ukashangaa, ukachanganya na kulia, ukachanganya na kuchanganyikiwa, ukachanganya na kudhani kwamba ni ndoto unaota, lakini ukishtuka hivi ukawa unajua ndio hali halisi, ndio uhalisia. Vijana wangu hawa wa Dodoma wanaoshikiliwa na jeshi la polisi kwa mara ya pili, taarifa ambazo nimezipata mahali fulani kwenye vyanzo vyangu vya mbali sana, lakini vya uhakika, zikasema kwamba wameshikiliwa tena kwa mara ya pili, siku ya tatu ya nne sasa. Wameshikiliwa kwa mara ya pili kwa sababu walimshukuru Mungu baada ya kuachiwa mara ya kwanza. Kosa lao kubwa ni mlipoachiwa, walipoachiwa. Kwa nini walimshukuru Mungu? Kwa nini wamshukuru Mungu hadharani? Biblia imesema atakayenionea haya mbele ya watu hawa nitamwonea haya kwenye ufalme wa Mungu. Imesema msiwaogope wauao mwili ambao hawana cha kufanya kuzifanya roho zenu. Ukweli ni kwamba kwa Tanzania ukiingia kwenye mikono ya polisi au mikono ya vyombo vya usalama ukatoka hai, ukatoka salama, aidha kuna namna umekula nao, utakula nao, au ni Mungu tu anaweza akawagusa wao wenyewe au akakuokoa kwa namna zake. Ukitaka uthibitishe hilo, taarifa nyingine niliyoipata, kijana wangu mmoja mwingine huyu, leo ni karibia siku ya saba atatimiza leo. Kuna aliyeshikiliwa Kahama. Kuna mahali nimepata taarifa fulani ikiniambia kwamba polisi, sisi tunasubiri polisi, wanachosubiri wanasubiri oda yoyote. Wakipewa oda ya kwamba waueni, wanaua. Wao wanasema hata sisi hatuoni kosa juu ya hawa vijana wa Mbarikiwa, hatuoni kosa. Nitakuwekea clip ya hawa vijana hapo mwishoni, namna walivyoshukuru Mungu. Yaani hiyo kushukuru Mungu kwa namna hiyo ndio ikaweka kwenye hatia. Lakini sasa wenzao wengine mahali fulani wanasema sisi hatia kwa waumini wa Mbarikiwa, wahubiri hao wanaohubiri kwa kukataza mabaya au kuonyesha moyo wa huruma, sisi hatuoni kabisa hatia juu yao, tunajua ni uhubiri ndivyo inavyotakiwa kuhubiri kwa sura kama hii, lakini sisi tupo kusubiri oda. Tukiambiwa wauawe tunawaua, tukiambiwa wapotezeni tunawapoteza, tukiambiwa waachiwe tunaachiwa. Kwenye mazingira kama hayo, kwa nini ukinusurika usimshukuru Mungu? Huna hatia. Wahusika wanasema tunajua hilo mnaofanya ndo neno la Mungu, ndo uhubiri, kukataza mauaji, kupinga utekaji, kuambia wauaji kwamba umeua ili utawale. Hiyo imeandikwa, ni Biblia, tunajua ni Biblia, mahubiri ni hivyo. Na Mbarikiwa si tunamkubali sana Mbarikiwa, tunamkubali sana yule jamaa, yule jamaa amenyooka. Lakini sisi tukipewa sasa, hebu fikiria mtu wa Mungu, fikiria kwenye mazingira kama hayo, ukinusuka, ambayo watu wanaweza wakawa na kukamata aidha kwa sababu tu wamepewa oda kwamba, nadhani hasa ambacho kimo ndani yake, Mbarikiwa ni kama anataka kuzaa au waumini wa Mbarikiwa wanataka kuadapt moyo wa huruma wa baba yao, moyo wa uhubiri wa kupinga mabaya wa baba yao. Kwa hiyo Ili tumkomoe Mbarikiwa, inatakiwa tuendelee kuua sana watu wake. Tumeua na tuendelee kuua, kama sivyo tuendelee kuwatesa sana. Sasa mimi kitu ambacho ningetaka kifahamike ni kwamba mimi hao vijana sijawatuma. Hao vijana wametumwa na Biblia, na siwapi maelekezo yoyote ya msimamo kwamba wakiwa huko wawe na msimamo gani. Hapana. Yaani hata kama watafika mahala wanasema sisi acha tukae kimya, mimi sifukuzi waumini kanisani kwa sababu hawakemei mauaji, hawakemei mabaya. Namna pekee ambayo wanafukuzia waumini, yeye akiwa muuaji yupo kanisani, yeye akiwa mzinzi yupo kanisani, yeye akiwa anatenda huo ubaya yupo kanisani, hiyo wanafukuza. Lakini ambaye hawakemei, hapana, huwa sifukuzi waumini, hao siwatumi. Lakini ikidhaniwa Mbarikiwa kuna watu watamtukana, alafu Mbarikiwa atafika mara atawaambia waumini wake, acheni kabisa, acheni kukemea mabaya, acheni, watawaua. Hapana, namjua mtawatesa, panauma wao, panawauma, mimi pananiuma, kwa sababu kwanza inatonesha sifa mlivyomfanya, baadaye mkamuua kwa njia mlizojua, mkishirikiana na mifumo mingine. Mwanangu wa pekee mlivyomuua, mama yangu mzazi, watu wengi ambao mmewaweka kwenye vituo vya polisi na ambayo mmefanya kwenye miili yao na maisha yao. Kwa inatonesha, inaonyesha panauma sana, na nawahurumia hao vijana, nawahurumia sana, lakini ni ibada kwa Mungu. Wakisimama wao kwa utashi wao wakasema, sasa nani mwingine ateswe kwa ajili ya haki? Imeandikwa, mtaudhiwa, mtateswa. Somea andiko moja hapa katika kitabu cha Timotheo sura ya 3 mstari wa 12 inayosema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Sasa maisha ya utauwa ni nini? Maisha ya haki ni nini? Kwani haki ni kuimba kanisani na kujifunika blanketi? Haki ni pamoja na kumwambia mbaya aache ubaya. Ndio maana akina Yona walipoona kwamba wangefungwa na kuteswa kama hivi, walikimbilia Ninawi. Mungu alienda kumpiga Yona, kwenda kupiga wenye dhambi, alienda kumpiga Yona. Kwa nini huendi kuambia watu wa Ninawi? Yaani Yona alikimbilia Tarshishi baada ya kwenda Ninawi. Kwa nini huendi kuambia? Kwa dhambi ni yako wewe, usienda kuambia. Ezekieli 3 mstari wa 17 anasema, mwanadamu, nimekuweka kwa mlinzi, nimwambiapo mtu mbaya utakufa, aache ubaya wake, wewe usimwambie. Huyo mbaya akifa, damu yake nitaitaka kwenye mikono yako. Lakini ukimwambia akafa, damu yake itakuwa juu yake. Utaua si swala la ubinafsi, kukaa peke yako. Ukisema dhambi unasema za walevi wa kijijini, wezi wa kuku. Mwingine anasema waambie ubaya watu wa kanisani kwako. Mhubiri katumwa kwa watu wote, kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wa Kristo. Hata hao tuliowapata kanisani kwetu tuliwatoa mitaani, tuliwatoa kwenye majeshi ya polisi, tuliwatoa kwenye majeshi ya ulinzi na usalama, tuliwatoa kwenye ofisi za umma, tuliwatoa kwenye tawala, tulihubiri, tuliwaambia ubaya huo, uzinzi huo, uuaji huo, ndo wakaja kanisani, tukawafanya kuwa wanafunzi. Utawahubiri wa kanisani kwako, umewatoa wapi? Umewaumba wewe? Watu tunaokuwa nao wa kanisani kwetu ni wale tuliowatoa kwenye jamii huku, tumewatoa kwenye dini zingine ambao hawawaambii mabaya wanayoyafanya, Baadaye wakaona nuru imewamulikia, wanaona maisha ni yale. Na mimi natamani, kwa sababu hakuna anayefanya ubaya anayefurahishwa, anayeridhishwa, anayeona raha baada ya kufanya. Kabla ni kweli, kabla ukitaka kuzini, unapotaka kuiba, unapotaka kupiga mpigo fulani, kila kitu kinakwambia we mjanja, we una akili. Lakini baada ya hapo unapoona kilio cha uliowaumiza, mara nyingi kunakuwa na namna ya kwamba haya maisha hadi lini hivi, siwezi nikaishi maisha mengine. Sasa hayo maisha mengine sisi wengine ndo tunatangaza hayo, ndo tunaongea hayo, ndo tunaongea maisha. Kwa hiyo nitoe wito tu, nitoe wito kwamba ukweli ni kwamba vijana wangu waachieni tu. Mi maisha ninayoishi ni kifungo kigumu. Maisha ninayoishi hapa nilipo ni kifungo kigumu. Moja, kuishi mbele kwenye nchi isiyo yako, ukiwa unawindwa kuuawa, ukiwa unakula kwa taabu, ni kifungo kigumu sana. Mbili, uko katika hali hiyo, mtoto wako ameuawa, panauma panaacha. Mama yako ameuawa, panauma panaacha. Wakaribu wako akina Sifa wameuawa, kina Messi wameuawa, kina Maria Martha wameuawa. Kila aliyejaribu kuwa karibu yako, karibu sana, waliyemuwahi walimuua. Ni kifungo kigumu sana. Ingekuwa kwamba mukiua zaidi, Mbarikiwa atabadilika, aanze kuwa chawa, aache kuwa mcha Mungu, kupinga maovu kama njia ya yeye kuonekana na haki kwa Mungu wake, na wahakikishie ningeshageuka, ningeshageuka. Waumini wangu wangeshakimbia wote, wangeshakimbia, kwa sababu walipouawa walituma na watu wa kuwasukuma hapo, pana roho ya kifo, pana nini, mulituma watu waliotumia vitu vingi vinavyoitwa funuo, vinavyoitwa Biblia, ni Mungu anawapiga, Mungu amewaacha. Sasa Mungu anawaacha watu pasipo na sababu. Mungu anawaacha watu wakiwa mstari wa mbele katika kutenda mema, katika kupinga mabaya. Wale watu wamesimama, mmewapiga wale watu na sumu na magonjwa ya kimaabara, mmetupiga na magonjwa ya kila aina, wale watu bado wapo. Maisha, biashara zao wenye kuwapiga mmepiga ili ikiwezekana itakuwa ndo wanaomwezesha Mbarikiwa. Hapa hapa nilipo mimi, YouTube mlishaifunga isilipwe tokea mwezi wa 4, mkatoa sababu wa YouTube wenyewe, kwa sababu mliwaagiza na mizahabu hiyo, pengine mlienda kuwapa na nini, mlienda na vingine vyote mlivyofanya, wakatoa sababu kwamba kwa nini clip yako inachukuliwa na chaneli nyingine. Sasa hilo ni kosa la anayechukua, ni kosa la anayerusha. Vyote mlivyofanya si dhambi kuchangisha, naweza kuja kuchangisha kote mnavyosemaga vya mashirika. Taarifa nilizo nazo kule mwishazuia kitambo, hata wale waliokuwa na wanaweza kupata 1000 mshazuia kitambo. Mimi ni shahidi. Yote hivyo mmefanya ili mtafute hawa, lazima warudi wawe chawa, warudi wakae kimya kabisa. Tutabadilikaga wenyewe tukitaka. Hakunaga mtu aliyebadilika akitaka. Mtu mbaya hubadilika kwa kuambiwa ambiwa sana, au mwisho wa siku kwa kulazimishwa. Hakunaga ubaya tuliujua kwa we mwenyewe kufikiria, kuota ndoto, kuona. Unaweza kuwa unafanya ubaya unaona, lakini sio mkubwa kivile, ni kawaida. Mtu akikufafanulia ndo unajua ni ubaya kiasi gani. Kazi ya mhubiri ni kukufafanulia ujue ubaya unaofanya ni mbaya kiasi gani, na mimi nisipofanya hiyo ndo dhambi kwangu. Alafu pia itakuwa sasa yale yote yaliyonipata yamenipata bure. Si afadhali basi tungenyamaza kule kabla hamjaua watoto, hamjaua wazazi, hamjaua ndugu wa karibu akina Sifa? Si tungenyamaza kule, tumepoteza vyote vile, alafu sasa hivi ndo tu tungekwambia wewe umekimbia. Tumekimbia ili tuendelee kutimiza Tuendelee kufanya hiki ambacho ilikuwa tufanye, kwa sababu tungekuwa kwenye mazingira hayo. Kwa yote niliyosema mimi nafikiri ningekuwa hai. Lakini ni kifungo kigumu sana, kifungo kigumu sana kukimbia, kigumu sana, hukiwezi. Hukiwezi hata kama kuna watu wanaweza kutegemeza, hukiwezi kifungo cha kukimbia. Ila wa wengine sisi kama tulivyostahimili wakati tunateswa magerezani, wanauawa watoto wetu, ndivyo tunavyostahimili mpaka kesho. Na mimi sio kadhani pengine ukirudisha gerezani utakuwa umenimaliza. Hapana, mimi naweza kuishi popote. Nilipokuwa gerezani awamu ile zilikuja ofa za kila aina za kwamba utakapotoka nyamaza, potea, usifanye chochote, usiseme chochote, kaa tu ndani kulaga. Nilivyotoka siku hiyo hiyo niliongea. Kesi ilinikabili ambayo ilikuwa naenda kufungwa, watu wanasema kimbia, nasema acha nifungwe. Sikukimbia mpaka kesi iliisha kimungu mungu. Ni kimungu mungu. Kesi unashtakiana mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ambaye amesema ndiye aliyeshikilia mahakama kukutia wewe kwenye hiyo, amemshikilia mwendesha mashtaka, kaishikilia mahakama. Jaji, kila kitu wanachosema mawakili wa serikali ni sahihi, hata wakisema hiki ni cheupe anaandika ni sahihi. Jaji fulani, acha yule wa kwanza aliyehukumu mwanzoni, kuna kesi, kuna rufaa fulani waliikata. Unakuja kuchoropoka hapo, unaondoka huna kesi. Hayakuwa maisha mepesi, wala sio maisha mepesi, sio maisha mepesi. Ile ya kwanza hakimu mpaka unanusurika, we tusema ngapi? Na vingine tunaacha. Kwa hiyo ni wasihi tu kwamba waumini wangu au vijana mkiwaachia watamshukuru Mungu tena, watamshukuru Mungu. Halafu pia kuhubiri, wataendelea kuhubiri, na watakapohubiri watahubiri wakisema usiue. Watahubiri wakisema usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Watahubiri kusema umeua ili utamalaki. Watauliza hilo swali. Ndo kuhubiri. Kututesa kwa muda wowote ni ibada pia. Na mara nyingi mtakapokuja kusema hawa ni watu wa Mungu, tutakuwa na uhuru zaidi kuliko tukijichanganya changanya, tukiteswa kidogo tu tumebadilisha maneno tu. Hapana, mtakapokuja kusema hawa ni watu wa Mungu, tutakuwa na uhuru zaidi. Kwa tafsiri hiyo nasema hivi, mkitushikilia mtushike na imani yetu, mtushikilie na imani yetu, na sisi tukiwa na imani yetu. Mkituachia mtuachie na imani na haki ambayo ni haki kwa Mungu.